Kwa kweli Bwana amesema nitabariki kazi za mikono yako. Sasa ili uthibitishe neno la Mungu lazima uingie kwenye vitendo. Sasa unakuta mtu mwingine anasema Bwana amesema nitabariki kazi za mikono yako, alafu kazi yenyewe hafanyi. Sasa mimi kama mchungaji Yakobo nafanya kazi kama hivi. Unaona haya matunda haya. Matunda hayo nafanya kazi. Hii ndio bustani yangu, ndio kazi za mikono yangu hizi. Najishughulisha kama mchungaji, kwa sababu kama mchungaji nina watoto. Mfano watoto siku za weekend nakuwa nawafundisha kazi humu. Hawa watoto tuliowazaa hawa pia na kazi tuwafundishe. Kichwani tuweke elimu, tuwasomeshe. Angalia haya matunda haya. Angalia haya matunda haya. Si unaona? Watoto wasome, waende shule, kwenye kichwa kukaa elimu, moyoni akae Mungu, alafu mikono ifundishwe kufanya kazi. Mikono ifundishwe kufanya kazi watoto. Usipoweka elimu huku moyoni wakamkosa Mungu, mikono haikufundishwa kufanya kazi, watakuja waibe, kwa sababu wamefundishwa kula tu, lakini hawajafundishwa kazi. Mimi kama baba yao ni mchungaji. Sasa maandiko yanasema madhabahuni watakula vya madhabahuni. Unafikiri watoto watakuja kula vya madhabahuni? Watandani atawapa? Hakuna wa kuwapa vya madhabahuni. Lazima niwafundishe kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nafanya kazi. Hii ndio shamba langu. Heka moja ya nyanya hii. Heka moja. Na sasa hivi nauza dumu moja 20,000 kwa hapa shambani. 20,000. Mtoto apate mkate. Tuthibitishe neno la Mungu. Angalia mazao. Angalia hayo mazao. Angalia nyanya hiyo inaitwa dhahabu. Dhahabu hii. Heka moja hii. Heka moja. Wafundishe watoto kufanya kazi. Angalia matunda haya. Ni ya kwangu, nachuma tu. Hakuna wa kuniuliza. Na ataniuliza niko shambani mwangu. Alisema nitabariki kazi za mikono yako. Sasa tabariki nini? Tabariki ndevu. Anabariki kazi za mikono kama hivi. Anasema anabariki kazi za mikono. Anabariki kazi za mikono, anabariki nini? Kwa hiyo najishughulisha. Ili nifundishe. Mimi pia ni askofu. Huwa nawafundisha wachungaji. Wachungaji wafanye kazi. Usitegemee vya madhabahuni. Sasa siku ukiondoka kwenye uchungaji, mkeo atakula nini? Unafikiri watampa vya madhabahuni? Hamna. Wanamfukuza. Fundisha watoto kazi. Niko hapa sio kwamba natafuta masoko. Soko tulipo la kutosha. Ila nafundisha watu wafanye kazi. Watoto wafanye kazi. Tunahubiri injili na kazi za mikono tunafanya. Hii ndio injili watu wataipenda hii. Sasa watu wanajiuliza, hivi baba alikuwa anaishije huyu? Labda alikuwa tapeli. Siku moja nilikuwa nawaambia watoto wangu hapa tuko shambani. Nikamwambia fanyeni kazi, mimi nafikiri mimi jambazi, mimi natumia hizi kazi nazitegemea. Sasa hivi na mtoto mmoja yuko chuo, mwingine anasoma na nini na nini, nawasomesha kwa kazi hii ya kilimo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa mikono yetu. Basi twende shamba lingine tena. Twende kwenye shamba lingine. Sawa. Nishakata bana. Nishakata bana.